Cool. Lakini pia on top of that kuna rumors zingine zilitokea kama vile Zuchu she is expecting, kama anategemea kupata mtoto.
No, no, I am not expecting.
Kama taasisi, kama lebo hatujapata hiyo taarifa bado, kwa sababu tunatakiwa tupate taarifa ili tujue tunapanga mikakati yake vipi.
Oh yeah.
Kama anakaribia labda, unajua hatuwezi kukataza kama taasisi, lakini lazima tujue tunapangaje mikakati yake, albamu yake na utaka kuja na vitu vingine.
Ndio.
Hizo tukampa kazi nyingi, kama show tuzikatae mapema tuambie.
Alright, cool.
Okay.
Hapana, taasisi, bosi wa taasisi, si, I'm not expecting.
Okay.
Zuchu, wakati mlipofanya ile ngoma ya Cheche na Diamond, nadhani pale ndo maneno mengi yalianza na akawa anaendeleza story hizi tofauti na zimekuwa zikiendelea. Maneno kama haya unayachukuliaje?
Sasa hivi nishazoea. Mwanzo ilikuwa ngumu lakini sasa hivi nishazoea. Kwa hiyo naona kawaida.
Oh yeah.
Simba, umemsave vipi Zuchu kwenye simu yako?
Zoo.
Tunaruhusiwa kuweza kuona?
Yeah, Zoo.
Okay. Tunaruhusiwa kuweza kuona mimi kwenye simu?
Simu zangu zipo chini unfortunately.
Hiyo bwana wewe unatuangalia, tunaomba msaada wako utusaidie kutuletea simu tuweze kujua. Nakumbuka last time wakati tunapiga story na Zuchu.
Save Zoo.
Usiniangalie. Ndo kazi yangu. Ngoja niangalie huko Zuchu. Wakati tunapiga story na Zuchu kwenye Lovey Dovey Special, tulimuuliza ili swali Zuchu, ni jina gani ambalo umemsave Diamond kwenye simu yako ya mkononi? Nilitaja? Hapana. Sawa. So yeye alituonyesha jina ambalo alikuwa amekusave. Tofauti na wewe ambapo umetuambia.
Nimesema vipi mkatakuni? Unajua wanawake wana majina yao kusi. Unapokuwa kiongozi unaseviwa majina tofauti tofauti.
Yeah, so kuna jina alikuwa yeye amelisevu.
Cha unoko, unajua.
Then ilionekana pia hata ile picha ambazo alipiga wakati amekuja kwenye kipindi cha Mashamsham. Kuna kwenye screen pale ilionekana picha yako ameweka pale juu.
Sasa
So hiyo watu wanaendelea kuconnect dot.
mimi kama kiongozi wake wa taasisi hakuna ubaya kuniweka katika DP. Kama kweli alikuwa ameniweka, na mimi nitafanya nimshukuru sana. Hii inaonyesha kiasi gani ana appreciate mimi juhudi ninazoziweka katika career yake, katika kuhakikisha kama anatuwakilisha vizuri Tanzania.
Kama kiongozi.
Unakuta mshana pia kaanza kaniweka. Unajua ile.
Kiwana tu.
Shaona vile.
Hiyo tunasubiri msaada wako.
Kama nyimbo nimemuimba mwanangu ananiweka. Sasa Kinyamwezi.
Lakini kumekuwa kuna story nyingi sana zimekuwa zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ambapo imekuwa inasemekana kwamba hakuna maelewano mazuri kati yako pamoja na Mama Dangote. Na watu wengi pia hata ukiangalia comments za leo watu wanaonyesha Mama Dangote amekuwa unfollow kwenye page yako ya Instagram. Watu wanajiuliza shida ni nini?
So kweli, I think watu wametengeneza ile. Mama Dangote amenifollow mimi.
Okay.
Na mimi nimemfollow yeye na hakuna shida yoyote, hajawahi kumkosea, sijawahi kumkosea chochote. Hakuna shida, watu tu wanatengeneza vitu.
Okay.